Hapa tuko Pugu Kajiungeni kwenye shamba la strawberry, lakini tunajaribu pia kufanya aina ya mboga ambayo inaitwa comfrey. Comfrey ni mboga na pia ni dawa. Hili ndio jani la comfrey. Hili ndio jani la comfrey. Hii ndio comfrey. Comfrey ni mboga mfano wa spinach au mfano kama wa majani ya maboga. Lakini pia comfrey inatumika kama mbolea. Ukibambika katika maji kwa muda siku 21 katika ndoo yenye maji, utapata aina fulani ya chai ambayo ni mbolea kwa comfrey. Na pia ni mbolea kwa mazao ya aina yoyote, kwa mboga mboga za aina yoyote zinaweza zikakua kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo comfrey pia inatengeneza mbolea, na ndio maana yenyewe huwa inastawi hata kama jua ni kali, na inakuwa inapendeza wakati wote kama jinsi unavyoona. Jua ni kali, angalia hapo, lakini ni laini sana, kwa sababu ni laini na ni kijani kwa sababu yenyewe ina dawa na ina mbolea, inajitengenezea yenyewe. Pili, hii ni dawa kwa binadamu. Wazee wa Kijerumani wanatumia hii, wanaponda ponda, ukipata ule uji wake au wanaita paste wazungu, ule uji wake ukipatikana kwa mtu ambaye amevunjika mguu, labda amevunjika mfupa, amevunjika bega, ukibandika ile kwa muda usiojulikana, labda siku 6 7, kila siku unabandika unabandika, kama ni mfupa unaunga, kama ni bega limevunjika linaunga, kama ni kidonda sugu kinapona cha aina yoyote, kipya cha zamani, kidonda cha saizi ya kati, cha kuoza kinapona. Ni dawa kwa binadamu. Kwa hiyo hii ina namna yake ya upandaji. Sisi tunachukua milimani. Hii ndio aina ya mbegu ambayo tunaitumia, kwa sababu hii tumetoka kung'oa mahali na tunapanda. Hili ni shina moja, lakini wakati ndani yake kuna mashina mengi. Wakati mwingine unaweza ukatenga ukapata mashina ya ziada. Kwa mfano kama hapa nimepata mashina ya ziada. Huwa inajiponya yenyewe, hata kama ina vidonda, bakteria hawezi kuingia kwa sababu ina dawa pia. Na wakati mwingine maji yake kuspray katika mboga inakinga na inaleta afya katika mmea, katika majani, na pia inaondoa wadudu. Sisi hapa tumepata mashambulizi ya ajabu, tukasema mbona comfrey inaliwa? Kumbe katika shamba letu tuliacha wazi, kwa hiyo kuku walikuwa wanaingia, na ndio maana unaona comfrey yetu imeweza kutoboka toboka kama jinsi unavyoona. Kuku wamegundua hii ni malisho ya kuku wa kienyeji, kuku wa kizungu broiler, kuku wa mayai layers mash, lakini kuku wa kienyeji wanapenda sana na wanadonoa. Wakishagundua hii hapa hawatoki. Katika nchi ya Ohio kule wanalisha hii kwa kuku wa mayai, kuku wao wa kienyeji wa mayai wanawalisha comfrey na mayai inakuwa manjano na yana testi nzuri. Kwa hiyo comfrey inapandwa kwa namna hii, kwa branches kama hizi ni miche, na leo tuko katika kuonyesha jinsi ya kupanda. Basi karibu sana mpiga picha wetu ili uweze kutuangalia shimo jinsi tunavyopanda. Sogea karibu. Sogea karibu kwenye shimo. Huu ni mzizi, hii ni mizizi. Pia unaweza ukachukua mizizi hii ukapanda na ikaota hii mizizi. Kwa hiyo pia mizizi wakati mwingine ni mali. Tumeshafanya majaribio, ukichukua mzizi ukipanda inaota. Huwa halifi, ni mti wa ajabu, ni jani la ajabu sana. Kwa hiyo tunaliweka ardhini namna hiyo, na baadaye ukishapanda namna hii, unarudishia majani katika shina na inakuwa umeshapanda. Hivi ndio jinsi ya kupanda. Ehe. Asante sana, karibu Pugu Farm. Asante sana.